Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu ambao huwa wanafuatilia khutba na durus mbalimbali ambazo zinasomeshwa na maduati wa ahlus sunnati wal jamaa, ningependa kuzungumza nanyi kuhusiana na kadhia inayohusu khutba ambazo huwa zinatolewa kila siku ya Ijumaa. Khutba hizi ambazo hutolewa na makhatibu wetu, Allah awahifadhi, zinapokuwa zimetoka, mara nyingi sisi kama Waislamu ambao tunapupa na hirsu ya dini yetu huwa tunaziharakisha na kuziulizia khutba vipi, khutba bado, khutba kadha, khutba kadha. Naam, kuna haja ya khutba zirushwe mapema ili watu wastafidi, lakini tuna subra kidogo, kwa sababu khutba zinapotolewa huwa kuna baadhi ya mambo itabidi yafanyike baada ya khutba. Muda mwingine khutba huingiliwa na makelele ya majiani. Hawa wanaofanya tasjil, Allah awahifadhi, wana kazi ya kuzitengeneza hizi audio na khutba, kutoa makelele ambayo hayahusu. Kadhalika muda mwingine kuna sabqul lisani ya khatib, khatibu ulimi umemtangulia, ametafsiri neno sivyo ilivyo sahihi, au amezungumza hukumu isivyo sawa. Sehemu ya kusema halali kasema haramu, sehemu ya kusema haramu kasema halali. Isije katoka hutuba hii akasikia mwenye kusikia asiyefahamu masala akahukumu jambo kama khatibu alivyosema, hali yakuwa ni sabqul lisan. Kwa hiyo huwa wanachunga mambo kama hayo wale ambao huwa wanazitengeneza hutuba hizi. Kwa hiyo tunakuombeni ndugu zetu, tuwe na subra wakati wa hutuba zinapotoka, zitengenezwe ili zikitoka ziwe sawa na ziwafaidishe Waislamu wote kwa ujumla. Na natarajia kwa maelezo haya ambayo tumependa kuyatoa tutakuwa ni wenye kusikia na kuelewa, kwa kuwa sisi tutasifikana juu ya kusikiliza na kufahamu katika yale ambayo yana maslahi kwetu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.